Kati bado Watanzania wakiwa na mioyo iliyokunjika baada ya kumpoteza mmoja kati ya watu waliokuwa wanatoa fursa sana kwa vijana wa Tanzania, Ruge Mutahaba. Sasa pigo lingine kwa Clouds Media Group limetokea alfajiri ya leo hii, ambapo mtangazaji mkubwa sana na mkongwe kupitia kipindi cha Jahazi, namzungumzia EPHRAIM Kibonde, naye amefariki dunia asubuhi ya leo hii, na taarifa hizo zimethibitishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye amesema kwamba EPHRAIM Kibonde alianza kusumbuliwa na presha alipokuwa mkoani Bukoba, ambaye pia ndiye alikuwa MC wakati wa kuendesha safari ya mwisho ya bosi wake Ruge Mutahaba, na pia aliondoka kule Bukoba na kuelekea jijini Mwanza ambapo alifika hospitali kupatiwa matibabu na ndipo umauti ulipomkuta hapo. Kupitia peji ya Clouds Media Group ya Instagram wameandika hivi hapa: tukiwa bado na majeraha mabichi ya msiba wa mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Ruge Mutahaba, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kifo cha mtangazaji wetu EPHRAIM Kibonde kilichotokea alfajiri ya leo hii Machi 7, 2019. Tunamtukuza Mungu kwa maisha ya Kibonde na kumuomba yeye ampokee na kumpumzisha katika makao yake ya amani ya milele. Tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hiyo ndiyo taarifa rasmi iliyopostiwa kupitia ukurasa wa Clouds Media Group, na maanisha CMG, kuhusiana na msiba huo wa EPHRAIM Kibonde ambao umetokea alfajiri ya leo hii. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa msanii Dudu Baya ambaye yeye amekuwa akienda different sana na Clouds, lakini msiba huu yeye umemgusa sana, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Dudu Baya akaandika hivi: imeniuma sana, pumzika kwa amani jembe langu, ulikuwa unaumia kwa ajili yangu, wewe kwangu ni konki mara mbili. Na Lady Jaydee pia kupitia ukurasa wake wa Instagram naye katoa yake ya moyoni kuhusiana na EPHRAIM Kibonde, kaandika hivi: ili jambo ni zito sana kwa watu wenye ukaribu na EPHRAIM Kibonde. Tunakaa, tunakunywa, tunacheka, siku nyingine mmoja wetu anatwaliwa. Mwenyezi Mungu wa rehema akawafariji watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa pigo hili. Tunashukuru kwa kila jambo. Rest in peace my brother Shemeji. Sasa hizo ni baadhi ya salamu za rambirambi kwa watu wawili ambao hawakutegemewa kabisa kwamba wataposti au kutoa salamu hizo kupitia peji zao za Instagram, Lady Jaydee pamoja na Dudu Baya, ukizingatia uhusiano wao na media hiyo upo tofauti kidogo. Fuatilia Jubon Online kwa update zozote kuhusiana na taarifa kubwa kubwa kama hizi, lakini pia tufuatilie zaidi ili kujua nini kitaendelea kuhusiana na msiba huu.